Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.
Lakini nilibahatika kwenda Msumbiji. Nilibahatika kwenda Msumbiji kipindi ambacho nilipatwa na matatizo makubwa sana katika mji wa Msumbiji. Yaani ndio niliona dawa ilivyo. Na Msumbiji kulikuwa na debate baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na debate, ndugu wasimulizi, ni nzuri sana za Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Au kuhojiana Waislamu zinaotengeneza ukaribu wa kutofanya tusigombane. Zinatengeneza ukaribu wa urafiki, za ukaribu wa ujamaa. Na ndio maana unakuta tunafanya hizi debate, tunafanyaje lakini hatugombani, hatufanyaje. Tukitoka pale tunapigiana simu, tunanuliana maji, tunakunywa hivi, kwa sababu kila mtu ana lengo la kumtafuta mwenzie. Sasa ilipotokea ile safari, wale wakahitaji watu tutoke Dar es Salaam ili tuende kule tukafanye mdahalo pale Nampula. Na ile story bwana Sule ndo alikuwa kiongozi, Dr. Sule. Sijui umeelewa. Mtu wa kwanza kupigiwa simu alikuwa Dr. Sule. Unajua Sule ana akili sana. Alafu Sule ni Dr. Sule ni kipindi ambacho mtu alikuwa yani anakuelezea kitu mpaka unaona huyu mwanamume anasema kitu. Umeelewa? Anayo iko kitu. Nacho kabisa. Dr. Sule alipopokea simu akanitafuta mimi. Dogo wangu, kuna safari ya kwenda Nampula na safari hiyo tunatakiwa tukafanye debate Nampula. Nikamwambia sawa, ushazungumza nao? Nishazungumza nao. Wale wakafanya mahitaji yote ya kwetu sisi tunayohitaji kwenda. Na nielewa? Yale mahitaji yote yakafanyika yale. Sasa kama kesho kutwa tunataka tuondoke, dokta kapata safari ya kwenda Zanzibar. Umeelewa? Ananiambia mimi, Shafi, chukua gurudumu mdogo wangu, nenda Nampula, niko njiani nakuja. Allahu Akbar. Mimi namchukua Hamidu, namchukua na Suleiman Mbogo. Twendeni bwana tukafanya hii kazi Nampula. Tukatoka hapa, dokumenti wale jamaa wakatutumia, tukaenda kulala Newala pale. Tulipolala Newala pale, mimi dokumenti sijazitoa kwenye simu. Hamidu asubuhi tunataka kuondoka tupande bodaboda tuende mpakani, akaniambia Shafi, huko sio kuzuri huko. Na mimi na marafiki zangu wako pale Mtwara, maaskari hivi, wanajeshi. Nilipoambia mimi nakwenda zangu Msumbiji, wakaniambia hakikisha una dokumenti zote. Yaani usiende bila dokumenti, kule mahala pamechafuka sana. Nikamwambia hilo halina shaka. Asubuhi Hamidu ananiambia twende kwa stationery tukatoe dokumenti. Tukaenda tukaprint zile tukazitoa. Tukaenda pale Newala tukavuka, tukaingia upande wa pili kule. Tulipoingia upande wa pili ndo ngoma ikaanza kule, kwa sababu tulikuwa na misafu na tulikuwa na Qur'ani na vitabu vya dini. Wale walipoona vile vitabu tu ndo mashaka yakawaingia. Unajua kwa nini yaingia mashaka?
Sijui sasa.
Wanaenda polini kupigana na wale magaidi wanawakuta na Qur'ani. Alafu na nyinyi mmekutwa na Qur'ani, unaonaje hapo?
Okay.
Yaani kiakili ya kibinadamu tu kwamba huwezi kukubaliana nalo hilo jambo.
Sawa sawa.
Kwamba wale wamekutwa na Qur'ani na nyinyi mnakutwa na Qur'ani. Imekuwaje hilo jambo? Tukawaelezea hivi hivi hivi, lakini hapa nitoe somo kidogo. Nitoe somo kwamba Uislamu hauruhusu uuaji wa kiholela. Umeelewa? Uislamu hauruhusu mauaji ya kiholela bila sababu. Hakuna jihadi ambayo mtume aliyopigana akaianzisha yeye. Jihadi zote mtume anazopigana ni jihadi ambazo anakwenda kulipiza kisasi. Hakuna ile ya kuchokoza ugomvi, isipokuwa analipiza kisasi. Na watu wasiogope kusema kwamba Uislamu hakuna jihadi. Jihadi ipo kwenye Uislamu. Umeelewa? Na wala wasiogope kwamba itakuwaje, waeleze tu ukweli wa jihadi ikoje. Hata kwenye vitabu vya Biblia tunaona kina Musa walipigana, kina nani walipigana, Daudi walipigana vita kwa sababu ya kutetea dini, na Uislamu nao ipo. Lakini Uislamu ni dini iliyokamilika kila nyanja. Shule bwana simulizi. Mnapotaka kwenda kupigana na watu ambao labda mmechokozana, Uislamu hautaki kupigania katika miji ya watu, cha kwanza.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Mnachagua jangwani. Mbona utamu wa Uislamu?
Ndio.
Mnakwenda jangwani, baina mimi na wewe tukutane jangwani.
Sio vile watu wanachukuaga mabomu wanaenda wanalipua.
Sio dini hiyo, hiyo sio dini hiyo.
Watu wanalipuaga wanasema Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Hiyo sio dini. Twende jangwani. Na uko jangwani tutakapofika, tazama utamu wa Uislamu. Marufuku kuua mwanamke, marufuku kuua mtoto mdogo, marufuku kufukia visima, marufuku kukata mti, marufuku kuua vikongwe. Unaonaje?
Okay. Mimi na maelezo kabisa jinsi nini cha
Kabisa, jinsi ya kufanya. Tupigane mimi na wewe, tunakusudia kupigana, tusiwaingize watu wengine. Akirudi huku mtoto arudi na ushindi, vita nyumbani hakuna.
watu wanaoga wanalipua mabasi.
Sasa hiyo ndo ule sio Uislamu, ule mpango wa watu kutafuta pesa. Ule ni mpango. Mimi naambia sio Uislamu. Uislamu jihadi yake ndiyo hii ya masharti. Sasa leo unakwenda katika mji, unavaa bomu, unajilipua, unaua watoto, unaua wazee, unaua kina mama. Wamekosa nini wale? Hivi ingekuwa sheria ya Kiislamu inaruhusu kuua, tungefanya vitu kama hivi?
Hapana. Hapana.
Sina kukamata simulizi Mkristo na kuua tu.
Yes.
Au nakamata yule ndacha namuua, lakini namlingania. Nampa dawa. Njoo huku pazuri. Sio bwana, we Mkristo njoo huku pazuri. Ndio Uislamu unavyotaka, sio kupigana wala kuuana. Wale bwana, nyuma ya pazia kuna jambo kubwa linaloendelea ambalo halisemwi. Lakini Uislamu kaka uko hivyo, Uislamu uko umekamilika kila idara. Basi tukagonga tukaingia, wale wakaanza kura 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 kura, wanashangaa zile Qur'ani sasa. Tukapambana tukapambana tukachomoka.
Lakini hapo si mlikuwa mnamaanisha mpakani ambapo sehemu kunakuwa kuna ukaguzi, labda mnavotoka mnakaguliwa na pale sasa mnaingia kwenye nchi ya watu mnakaguliwa.
Kukaguliwa sasa ile nchi nyingine ya wenzetu ya Msumbiji. Kwa Tanzania fresh kabisa.
Sasa si hamjaingilia vichochoro vyovyote.
Hatujaingilia kichochoro chochote, tumepita pale pale na pasipoti zetu.
Na hata hamjapita walikuwa na uwezo wa kusema rudini huko huko.
Wanaweza kusema rudini huko huko.
Okay.
Yaani huko wanakuta pasipoti zetu zimegongwa Tanzania, tuko salama, na wao pale tunawaonyesha kila kitu chetu, dokumenti zetu tunawaonyesha. Basi tumetoka hapo, tulipomalizana nao, wakati tunakwenda sasa kijijini kutafuta gari, ndo mchezo ulipoanza. Wananchi wa pale kwa wamekusanyika sasa kutuambia sisi magaidi.
Wale waliokagua waliwaruhusu.
Tusharuhusiwa hapo. Ngoma ipo kule mbele sasa. Wananchi washaumizwa sana kule. Wanasema nyinyi magaidi, safari mmekuja kwa staili hii. Kwa hiyo kila tunavyojitetea wananchi ndio wanazidi. Mwenye panga, shoka, jembe, nini, kila mtu anakuja. Nikasema hapa ndo mwisho wa maisha yetu. Tukatoka wale mabwana wakaenda wakatuchukua wakatuingiza katika nyumba fulani vindani, tukakaa mule nyumba ya makuti.
Askari sasa walikuja au wananchi waka.
Hawajaja askari hapo sasa. Raia sasa, afu watu watano ndo wametushika mkono wanatuingiza mule ndani kama wanataka kutuhoji vile. Basi mule tumekaa nje, wanasema watoeni, tunatoa dakika 10 tutapiga moto hiyo nyumba. Si tukiwa ndani mule. Hamidu aliomba maji, bwana nisaidieni maji ya kunywa, kiu kimenibana. Kuna mmoja akasema usiwape maji wanayayuka hao. Kwamba ukitupa maji ya kunywa sisi tutayayuka. Yaani si magaidi kweli kweli tutayayuka. Basi vulumai zinaendelea nje, tukasikia kelele, askari wamekuja. Wale askari wakasema tuacheni sisi hawa, tutaenda kuwafanyia kazi yetu sisi. Wananchi wakasema hapana, sisi tunataka tumalizane nao hapa hapa. Vurugu zilivyoendelea, askari wakafanikiwa kutuchukua wakatupekea na matili pale kituo cha polisi. Pale tulipofika kuna askari mmoja akawa anasema hawa mnataka kuwaonea, dokumenti zote wanazo, wamekosa nini? Tukaekwa chini ya ulinzi saa 4 ya usiku nakumbuka, ikaja defender ya makomando wa kijeshi. Walipofika pale ndo hawa magaidi wanatuita hivyo hivyo, ndo hawa magaidi. Yule askari anasema hawa sio magaidi, hawa magaidi bwana tushaambiwa sisi. Hawaambiliki tena wale jamaa. Basi wakatuingiza kwenye defender zao wakatupiga pingu namna hii. Pingu huku pingu huku, afu kafungua kitambaa kile. Hapo ndani ya masaa 6 tunatafuta gereza la kijeshi la kigaidi Mueda. Barabara ya vumbi, gari zinakwenda kama hazina akili. Sasa ile pingu gari ikitikisika, ile pingu mimi inanibana sana ile. Namwambia yule askari, bwana pingu mimi inaniumiza. Anambia wewe ni mtu wa kufa tu wewe. Wewe mtu wa kufa. Ananiambia hivyo. Binafsi mimi nilishatoa shahada. Nijua hii safari tena haina kurudi tena Tanzania. Wallahi wa billahi nilisema hivyo. Basi tukaenda mpaka gerezani Mueda. Lile gereza ni kubwa hatari.
Tunashushwa pale, wamejipanga maaskari mpaka sijui Mtongani kwa maaskari watupu wamejipanga.
Wanaogopa magaidi wanaletwa.
Wanaogopa magaidi wanaletwa. Tunatolewa kwenye pingu, tunatiwa pingu, tunatiwa gerezani na pingu zetu. Tunalala na pingu mule. Sasa wale jamaa waliotupa mwaliko wale wanampula wale sasa. Wakawa wanapiga simu, hawa jamaa mbona hawafiki? Walipopiga kule wakaambiwa jamaa wamepelekwa Mueda. Ikabidi watoke na vibali vyao watutafute Mueda pale. Walipokuja Mueda pale wakati wa ndani siku mbili.
Wao sasa tena.
Wao wenyewe waliotufuata sisi wakati Wa Msumbiji sasa ambao wametualika sisi.
ambao ni wananchi wa mle ndani.
Lakini hatuonani humo gerezani. Walipotoka wakaenda Mocímboa, kuna rafiki yetu fulani Muislamu meya pale wa mji wa Mocímboa wa kule kule Msumbiji. Akasema hamna shida, ngoja nitoe wanajeshi watatu waende wakajue kuna nini kinaendelea. Wallahi wabillahi watallahi, wale wanajeshi wote walikufa njiani.
Walifia njiani, ajali.
Wamepigwa risasi wote. Hakubaki hata mmoja, wote walikula risasi, hajabaki hata mmoja, wote walikufa.
Ni wanajeshi wa nchi yao.
Wa nchi yao hiyo ambao walikuwa wanakuja kwetu sisi, wakafa wote. Wale jamaa wakaona huu ushakuwa msala, wakarudi zao na Mpula kutulia kimya.
Ilikuwa serious.
Wameona sasa ilishakuwa jambo lishakuwa zito. Tumekaa mule ndani, mimi nawaambia wenzangu bwana, ili tulifresh mioyo yetu, tuseme sisi hapa hatutoki. Kwamba sisi tumefika, tunasubiria kwenda kufa tu basi. Mkisema hapa tunatoka, mtapatwa na shida sana kuhangaika. Tuseme kwamba sisi tushafika, kwamba maisha yetu Mungu katujalia yameishia hapa, tumuombe tu Mungu atupe pepo. Ndio kilicho niliwaambia wenzangu hivi, tulifresh mioyo yetu basi. Kwa sababu gani? Una asubuhi ile kuoga ilikuwa ni saa 10 alfajiri. Unaenda kujisaidia haja kubwa na bunduki tatu. Huwezi kujisaidia hata siku moja bwana. Mtu kakukalia hapa, umekaa hapa ujisaidie. Bunduki tatu. Wamesimama huku na huku na huku na huku. Unaenda pale ukimaliza kukoga unarudishwa tena ndani, mnafungiwa mule. Sijui unanielewa bwana. Mnafungiwa mule. Wakaja watu siku ya kwanza kuja kutuhoji, mimi ndo kama kiongozi nikachukuliwa. Tukaenda kule kuhojiwa. Swali la kwanza, kwa nini mnaingia Msumbiji wakati mnajua kuna vita? Swali la kwanza, kwa nini mnaingia Msumbiji wakati mnajua kuna vita, kuna ugaidi? Mimi nawapa jawabu, anayestahili kujua amani yetu kuingia Msumbiji ni nani? Wanasema ni polisi, usalama wa Msumbiji. Nikatoa document ya kibali cha polisi wa Msumbiji, kibali hiki hapa, tumeruhusiwa kuingia. Nani kakualikeni? Chama cha Kiislamu. Barua hii hapa ya mwaliko. Nikaongezea na barua ambayo tunataka kwenda kufanyia muhadhara sehemu hii hapa. Barua zote tatu ninazo na zina majina yetu na zina kila kitu. Shida yetu nini? Rudini. Tukarudishwa tena ndani. Wenzangu kina Hamidu nikifika na mboga, hey, vipi? Nawaelekeza tuombe dua. Lakini mimi hoja hawa nishawashinda, hawana hoja. Labda tutafutie hoja nyingine, lakini sio hoja hii tena. Hii kila kitu. Siku ya tatu yake wakaja tena. Makomando sijui nani wote kikao tena naye kwa mimi. Mimi nawajibu. Siku ya tatu sasa wanakuja na wajibu vile vile nilivyojibu mwanzo. Sasa hii barua imepatikana vipi? Nikamwambia barua hiyo tumetumiwa kwa njia ya email. Kwa nini shida? Tumetumiwa kwa njia ya email. Sasa shida iliyokuwepo pale sasa, kosa likahama kutoka kwetu sisi. Nani karuhusu hawa kuingia wakati anajua nchi haina amani?
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwa tipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Inavutia macho kwa mbali, lakini eneo la kaskazini mwa Msumbiji sasa ni ngome ya ugaidi. Unaingia mji wa Palma, mji mdogo ambao umezingirwa, barabara zimezuiwa, vitongoji vimeishiwa na watu.
Mjini unaona jamii zilizojawa na kiwewe. Watoto hawa wametoroka kutoka kijiji jirani kwa miguu na wamekuja kuomba hifadhi hapa.
Conta com essa família.
Tumepoteza kila kitu, anasema Saidi Amadi. Wanaume walioshambulia kijiji chetu walituambia tunaua tunavyotaka bab. Na hawa ndio Al-Shabab, kundi la hapa lenye itikadi kali ya Kiislamu na ambalo limejipatia sifa ya kuteka nyara na ukatili. Wapiganaji wake wameteka maeneo makubwa katika eneo hili na kwa mwendo wa kasi. Si ajabu wakazi wa Palma wako katika hali ya wasiwasi. Vyakula na vifaa vya matumizi ya kawaida vinapungua haraka. Hali iliyopo Palma inahuzunisha, rahisi kuona kuchanganyikiwa na kukata tamaa kwa wakazi wa kijiji hiki, kwani hakuna chakula na kidogo kilichopo kinagharimu sana.
I'm very angry.
Nina hasira nyingi. Siku 3 sijala chochote na hata matumaini sina sasa.
I don't get nothing.
Na sio Palma tu wanakoumia. Tunaelekea kwenye kambi ya wakimbizi kusini. Mwaka mmoja uliopita, Al-Shabaab wamelazimu zaidi ya watu 500,000 kuokoa maisha yao kwa miguu yao kutoka eneo hili lililojitenga kidogo. Wana hali mbaya na hadithi wanazosimulia ni za huzuni zaidi. Watoto wengi kutoka kijiji chetu walio hapa wako peke yao, kwani mama zao walitekwa na waasi, anasema Amina Bakar. Walichukua mjukuu wangu mwenye umri wa miaka 14, anasema Alberto Carlos. Inaniumiza moyoni kuwaza kilichomfikia. Bila shaka jeshi na polisi wanapigana vita visivyo rahisi dhidi ya waasi hawa mpaka sasa. Wamelazimika hata kuajiri mamluki kutoka makampuni ya usalama, kwanza kutoka Urusi kisha Afrika Kusini, na hii imezusha mjadala na hata upinzani nchini, hata matokeo yake yana utata. Misafara ya raia wanaokimbilia maeneo yaliyo salama kidogo inaendelea, wengi wakitumia mashua, huku eneo lililokuwa lenye utulivu likiendelea kutishiwa usalama wake.
Naam, video yote hii nitakuwekea hapa YouTube. Hii unaoiona ni part 1, lakini ina mwendelezo. Kuna part 1, part 2, part 3 mpaka part 6. Kwa hiyo ukitaka kuona video zote hizo, subscribe hapo chini, bonyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare hii video ili Waislamu wote wapate kuiona kwamba nchi ya Msumbiji sasa hivi wamekuwa wanatesa sana Waislamu. Hata kama ukienda kwenye miazala, ukienda kwenye maswala ya Waislamu wote tunaonekana magaidi. Kwa hiyo lakini pia unaposhare, unapocomment, video inakwenda kwa watu wengi sana, inapata kuwapa ujumbe hata kule Msumbiji inakuwa inafika kwamba wasiwanyanyase Waislamu kisa kuwa magaidi. Waislamu wote sio magaidi na Waislamu sio dini ya kigaidi. Kwa hiyo usisahau kukomenti, usisahau kushare, lakini usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kupata video nyingi zenye mafundisho mengi kupitia TV yetu hii ya Kumbuka Kifo. Kwa hiyo karibuni sana, lakini pia usisahau kushare. Video ina mwendelezo. Video ina mwendelezo. Ili kupata mwendelezo usisahau kubonyeza button ya subscribe. Bonyeza subscribe upate story nyingi sana. Hii ni TV hii ina mambo mengi ya kidini, ina mambo mengi ya kimafunzo ya kimaisha, ina mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo usisahau kubonyeza subscribe, kucomment na kulike. Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.